Ukipata goli ndio hiyo. Kama kipindi cha pili tumepata goli moja. So regardless wamepaki basi wamefanya nini, lakini goli tumepata. Maana yake tumefanikiwa. So mimi sioni tatizo, tatizo hakuna. Na kingine ni kutumia nafasi, kwa sababu licha ya hivyo tumepata goli dakika kama ya 85 sio na ngapi, lakini tungeweza kupata magoli mengine mapema zaidi. Yalikataa, nafasi haikuwa kwetu. Kile ambacho tulikuwa tunafanya safari nyingine tunafunga, safari hii kilikataa, lakini ndio mpira unavyokuwa hivyo.
Zaka, mmekuwa na utaratibu ule wa kutangaza tuzo kwa upande wenu ninyi kama Azam FC, na kila siku leo tumeona kulikuwa kuna celebration bora ya mwezi uliopita, amechukua Sospeter Bajana. Labda utaratibu huu unawamotivate kiasi gani wachezaji wenu kwenye mechi zenu?
Ni kufurahi, ni kuonesha namna gani kile ambacho wanakifanya kinathaminiwa. Mwezi Novemba ulikuwa mwezi wetu, tumeshinda tuzo zote. Kwa hiyo tunataka tuoneshe tuzo zote tulishinda za ndani na za nje. Tufanye kitu ambacho watu hawajawahi kukiona, na nadhani baada ya hapa kuna watakao hamasishwa nacho, labda wataiga, watafanya katika mtindo mwingine, lakini ndio mpira unavyokuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ajili ya wachezaji wetu, kwa ajili ya mashabiki wetu, lakini kwa ajili ya mpira kwa ujumla.
Mpo kileleni kwa alama za kutosha kabisa, labda hii inawapa motivation kiasi gani wachezaji kuelekea mechi zijazo?
Ya kuwa kileleni kwao sio issue, wala hawazungumzi hilo. Wala kushinda mchezo huu umeshapita, so hapa mbele ni mchezo unaofuata basi. Haya mambo ya kileleni hayana maana kubwa sana, kwanza kipindi hiki, lakini ukiangalia kwa ratiba ya mechi ilivyo, sisi tuko pale juu ni kwa sababu tumecheza mechi nyingi. So kama wengine walioko nyuma wakishinda mechi zao zote, maana yake tumeshashuka kileleni. So sio swala la kukaa na kusema tuko kileleni na kuanza kushangilia sana. Ni si kucheza mechi zetu, kufocus na mechi zetu tu. Hayo mengine yatakuja yenyewe huko mbele yatakavyokuwa na yawe.